Mambo mengi ya kueleza, bali tu tumkaribishe shekhe letu ili aweze kutupa mwelekeo mzuri wa masuala ya kidini, hususan kwa wanafunzi. Haswa hilo ndo muhimu, na kwa sababu mada ilikuwa kubwa zaidi ni istirabu ya masuala ya elimu, basi ni muhimu zaidi tukae mahira. Inna hadha alilma dinun fandhuru amman taakhudhuna dinakum, hii elimu ndio dini, lakini mtazame ni kwa nani mnachukua hii elimu. Elimu hii mnaichukua kwa nani? Ni kweli tutasoma tufike kama ilivyo sawa sawa? Sisi huu ndio wimbo wetu wa taifa unakuwaga kwa masuala ya elimu, lakini tukae mahira sana kumsikiliza shekhe letu. Kama tulivyoambiwa, hawa ndio warithi wa mitume. Na sasa hivi wanazuoni kama tunavyoona wanaondoka sana, wanaondoka wanazuoni. Shekhe hapa amesema maneno makubwa zaidi, wanazuoni wanaondoka, wanaondoka, wanaondoka. Sisi tunatarajiwa tuje tusimamie masuala ya kidini. Sasa na je, tutakuwa watu kweli wa kusimamia masuala ya kidini sawa sawa kama sheria inavyotaka, au tutakuwa tu ni vijalimu jalimu tu, vingi vijalimu, lakini mustawa ni kujilazimisha lazimisha tu? Na hili ndo tunalisemaga hili sana, ili tu tunaona uchungu wa kuitafuta elimu kwa nguvu ili tufikie daraja zile ambazo kama zinazotakiwa kweli. Hata mtu akiachiwa huyu mtu awe na uwezo wa kuendesha masuala ya kidini. Sasa hivi walimu wanalalamika sana. Tulikuwa Dar es Salaam kule juzi, jana ndo tumerudi Dar es Salaam. Bwana mmoja hivi alikuwa ananiambia, ananishtakia, kuna mtihani gani eti ustazi? Nionyeshe basi hata dua. Bwana, wanafunzi wakija tu ni wanasoma siku ngapi tu, wengine miezi miwili, miezi mingapi wanaondoka. Sasa hivi nimebakia na watu wawili, sio wangapi. Kuna tatizo gani ustazi? Au ni mambo ya kisihiri? Ananiuliza mimi, nimuonyeshe eti dua au anasoma wanafunzi wao wanabaki wasome angalau wafike. Wanasoma miezi miwili wameondoka. Kweli elimu inapatikanaga miezi miwili jamani? Hata miaka 5 tutapata wanazuoni? Shekhe, nisije nikawa natangulia tena nisiharibu mada. Simama shekhe letu, tupe nasaha.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu, mashekhe ambao tumeainishiwa hapa, walimu ambao tumeainishiwa, wanafunzi ambao tunao hapa, wakina baba ambao wako hapa na wakina mama wote ambao tumehudhuria katika jambo hili ambalo tangu lianzishwe huu ni mwaka wa 10 kupitia kwa mwalimu wetu Muhammad Bakari akiwa katika madrasa hii yenye anwani Madrasatu Nuraniya. Huu ni mwaka wa 10 tangu kwa kufungua. Tulikuja hapa katika mwaka huo ni poripori tu hapa, hakuna nyumba nyingi, hata umeme wenyewe haujulikani kama utafika, na hata barabara zenyewe hazijulikani kwamba zitakuwa ni barabara, bado porini kabisa. Tukaja hapa tukafungua madrasa hii yenye anwani.
Hiyo iliyotaja ambayo ni Almadrasatu Nurania. Kwa kweli tukilinganisha tangu ianze mpaka sasa, tunaona maendeleo yanapatikana, vijana wanachangamka, hatua zinakwenda, na haya ndiyo ambayo tunayataraji kila mara. Ulimwengu unazidi kuharibika kila siku, basi bila ilmu hatutakwenda. Ulimwengu unaoharibika unaharibika kwa namna mbalimbali. Unapoharibika ulimwengu wenyewe kwa ujumla, kwa sababu mwanadamu ni mtu ambaye hampendelei mwenzake kheri. Huo ndio ukweli. Mwanadamu anataka ajipendelee mwenyewe, lakini akimwona mwenzake anakwenda, basi hawezi kuona raha na yeye. Hii ndio mwanadamu. Sasa unaharibika ulimwengu, hata huu tunaokaa sasa hivi unaharibika kwa sababu hasadi ni nyingi, na hasadi haikuanza leo. Hasadi ilianza tangu kwa Adam, alihusudiwa na Ibilisi. Nabii Allah Adam alihusudiwa na Ibilisi wakati alipokuwa yeye sasa, pamoja na kwamba aliabudu miaka mingi ya Ibilisi, lakini ilipokuwa mwanadamu amepewa elimu ya kujua kila kitu, Ibilisi akatia hasadi zake pale alipoambiwa Nabii Adam, baada ya kuonyesha elimu yake, malaika wakamsujudia taadhima tu, kuonyesha kwamba elimu ni kitu gani, kwamba ukiwa na elimu sharafu yako inakuwa ni kubwa sana. Hii ilionyeshwa tangu huko, tangu baba yetu Adam alipokuwa ana ilmu na akaambiwa baada ya malaika, Mwenyezi Mungu kuzungumza na malaika, takuumba khalifa atakayetawalia dunia. Wakasema walioyasema, siwezi kusema yote kwa sababu muda umekwenda, lakini wakasema walioyasema kuonekana kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu anachotaka kukifanya si sawa sawa. Hicho cha kumuumba nani? Kumweka khalifa katika dunia hii, na khalifa ni mwanadamu, ndiye alikuwa anamkusudia kwamba nitaweka khalifa hapa. Basi malaika wakaona itakuwa vipi mwanadamu mkosefu wa ajabu, kazi yao ni kuuana, kazi yao hivi, kwa sababu wanajua habari hiyo. Na ukiangalia jambo hili la kuuana lipo kweli kwa wanadamu, ndio tulivyo, hasadi kubwa, hatupendani, basi ni hiyo. Sasa wakaona sisi tunakutakasha, tunakuabudu, unachokisema ndio tutakachofanya, hatufanyi ila ulichokifanya, ulichokisema. Ndio malaika wale, la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna, basi ndio kazi yao. Lakini katika hilo Mwenyezi Mungu akamwambia, hapana, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua msio, mimi washauri tu kuona kwamba mtafanya nini, lakini kumbe maneno yenu ni kutaka kunizuia nisimuombe huyo khalifa. Niacheni mimi, washauri tu kama kawaida. Na hii ni kwamba inaashiria kwamba kila mtu ashauri, hata kama usifanye jambo peke yako, lazima ufanye nini? Mwenyezi Mungu aliwashauri malaika kama nataka kufanya, pamoja na kwamba fatwa zao na maneno yao hayakuwa hakuyataka, lakini alishauri, hakushauri. Kwa hiyo kushauriana katika kila jambo ni muhimu sana. Usiwe anania, wewe mimi mimi mimi, hiyo ni anania. Usiwe anania, lazima mshawara, washawiruhum fil amr. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kwamba yeye ni kiongozi na amepewa msahafu mzima Qur'ani na kila ilmu yuko nayo, lakini akaambiwa washawiruhum, Fil amri, shauriana nao katika haya mambo, usibaki kama wewe. Sasa mshawara ni jambo kubwa sana, amelianzisha mwenyewe Mwenyezi Mungu kuwashauri kina nani? Malaika. Akaja akamwambia Mtume kwamba washauri fil amri, shauriana nao hawa katika jambo, katika mambo. Kwa hiyo ushauri ni muhimu, ushauri ni muhimu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamuumba kwa mwanadamu. Baada ya kumuumba akaa katika pepo na akaambiwa sasa, wewe mwanadamu, akafundishwa elimu zote za kila kitu tunachokiona leo. Hayo magari sio tunaita leo magari sayara, lakini tangu huko majina hayo yalitoka tangu huko, tangu kwa nani? Kwa Adam mwenyewe. Alifundishwa kila kitu ambacho kitatokea duniani, sio ni elimu ya wakati ule tu, hapana. Kila kitu kwamba hiki chaitwaje, kazi yake nini, hiki chaitwaje, kazi yake nini, hiki chaitwaje, kazi yake nini, ni tangu huko mpaka kiama itakuja. Alifundishwa kila kitu kwamba hiki ni hivi. Kwa hilo sasa malaika wakaambiwa sujudieni Adamu. Ibilisi naye kwa sababu alikuwa katika pepo kwa miaka mingi, sio kwamba ni kwa dakika moja tu, miaka mingi yuko katika pepo na ni Abdul Ghaffar, anaitwa Abdullah, ni anamwabudu Mola wake, lakini katika kumuasi Mwenyezi Mungu alipoambiwa malaika msujudieni Adam, na yeye akiwemo, na yeye ni katika majini, lakini kwa kuwa yuko katika amefikia daraja ya kwamba kama ni malaika, yani unapanda wewe katika kumtii Mwenyezi Mungu mpaka unafikiria daraja ya kimalaika. Kwa hiyo pamoja na kwamba ni katika jinsi vijana, lakini kwa daraja aliyokuwa nalo na yeye ameingia katika kwamba malaika naye amsujudie Adam, naye kaingia kwa sababu alikuwa ni abid anayeabudu kuliko. Maana unapoabudu, unapojitahidi katika kuabudu, wewe ni mwanadamu, lakini unapojitahidi kuabudu unapata daraja, unapanda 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 mpaka wewe unahesabiwa na watu watukufu, pia mimi ni katika watu. Kwa hiyo na yeye aingie katika jambo hilo kwamba msujudieni Adam, na malaika wakatii amri hiyo, kwa sababu malaika kazi yao ni kutii amri ya Mola wao. Akisema lazima watii, akiamrisha lazima watii, akataza lazima watii. Wakamsujudia. Sijda ya taadhim, ya heshima, ya kutukuza. Kwa hiyo hivyo basi Mwenyezi Mungu akamtoa Adam akamwambia basi kaa katika pepo. Sasa kwa hili akaona, maana baada ya pale kukataa, ikawa sasa tayari amekosana na Mwenyezi Mungu kwamba kwa nini nimetoa amri wewe hukutekeleza. Katika aya nyingine anasema mimi nimsujudie huyu ambaye tukufu kuliko wewe, nimeumba kwa moto na nini kila kitu na nini, katika aya nyingine. Kwa hiyo anajinasibu kwamba yeye eti sasa ni mtukufu kuliko nani? Kwa hiyo nitamsujudia mimi. Hii tunazungumza kwa Kiswahili Swahili kwa sababu ndio lugha yetu. Nilitaka haya lakini ndio hizo. Basi Mwenyezi Mungu akamwambia, basi wewe Ibilisi, kuanzia sasa wewe ni mal'un. Ni mal'un, mal'un ni mtu aliye, ndio maana ya mal'un. Na anapotajwa Ibilisi unasema laanatullahi alayhi, yaani ni vizuri ukasema laanatullahi alayhi, kwa sababu kama Mwenyezi Mungu mwenyewe kamlani, wewe unaposema laanatullahi alayhi ndio sawa sawa, kwa sababu yeye kakosea na kamkosea Mola wake. Adam akaingizwa peponi. Sasa kwa kuwa Adam sasa yuko peponi, katika pepo na akakaa Adam, na Adam naye kwa kuwa alikuwa peke yake, hana mtu, hana mwenza. Unajua ukikaa jambo, ukikaa katika sehemu peke yako pamoja na starehe zote, Lakini huwezi ukapata starehe kama huna mwanamama. Jenga nyumba alafu ukae peke yako wewe mwanamume umekaa pale zunguka zunguka, mwanamama hayupo. Ni sahihi kweli? Eh? Hamna jambo. Changamsha changamsha katika nini? Eh?
Sala Mtume Muhammad.
Ndiyo yaliyotokea kwa Adam, kakaa pale uko peke yake. Sasa peke yake, pamoja na kwamba akaambiwa kaa katika pepo, lakini pepo kila akizunguka ni yeye, kila akizunguka ni yeye. Jambo hili Mwenyezi Mungu akaona huyu anateseka, ngoja nimwambie Hawa, nimwambie nani? Hawa, ili aweze kumchangamsha changamsha. Akamwambia Hawa, alilala tu, anatiwa usingizi kidogo, ubavu wa kushoto, ubavu wa mwisho wa kushoto, kisabu huku ni nane, huku hisabu ni ngapi sijui, lakini kisabu huku zimepungua, zile mbavu huku zapungua, zimepungua kwa sababu ubavu ule ndio kuchukuliwa, akaumbwa mama Hawa. Alipozinduka Adam, Nabii Adam baba yetu, alipojaa kila kipambo. Sio leo tukatafuta vijereni vimoja, kila kipambo,
Asali Mtume Muhammad. Allahumma salli wa sallim alayhi.
kila kipambo. Adam alipoona, unajua mwanadamu mtu wa haraka, hasa mwanamume. Mwanamume akimwona mwanamke mtu wa haraka sana, pale panataka kumshika kwa haraka zake. Ndivyo alivyo mwanamume,
Asali Mtume Muhammad. Allahumma salli alayhi.
hapendi kuchelewa, hasa akiona vitu vizuri. Hapo ndio kumekucha shehe. Basi pale pale atakumshika, malaika amwambia ma wacha kuja pewa ruhusa, atakushika nini mpaka utoe ruhusa ndio utashika, lakini hivi hakuna maswala ma wacha. Lakini kwa ile mapenzi yameshamjaa moyoni, awambia, akaambiwa wacha mpaka utoe sadaka, utoe mahari. Unajua tena hapo hata wewe ukiambiwa toa mahari, hata bilioni atafuta, hata bilioni. Sisi twahurumiwa tu ukiambiwa milioni 1, lakini lao kama ambiwa hata milioni 5 watatafuta, utafuta, watafuta, unataka kitu kizuri utatafuta kwa sababu wanataka kitu kizuri. Kwa hiyo akaambiwa wacha mpaka utoe mahari. Mahari yake nini? Mpaka asikize amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aambiwa huyo mahari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mahari. Mahari ni kumswalia mtume wetu Muhammad, ndio mahari. Kila 10, wengine 70, wengine hivi. Kuna kauli nyingi kuhusu mahari, lakini ni kumswalia Mtume Muhammad. Alipomswalia kwa hizo idadi alizotakiwa afanye, ndipo hapo sasa akaambiwa sasa huyu ni halali yako, ni mkeo sasa. Kutoka yametoka mbali sana, yametoka huko. Kwa hiyo kwa kuwa wakati ule hakuna pesa wala nini, leo tunataka pesa tu ndio twaona ndio jambo kubwa, lakini mahali anafaa hata Qur'ani nini kila kitu. Mwambia mfundishe mwanangu, huyu ndio mahali, aujue msaafu wote, mahali yangu ni haya, huyu mahali yake ni hayo. Leo hakuna anayetaka kwamba mtoto ndio mahali, hakuna. Kila mmoja ataka hizi unaitwaje hizi fulusi. Hizo umetaja Kiarabu umetaja Kizungu. Ni Kizungu. Sisi twasemaje Kiswahili? Hela. Maokoto. Sisi watu wapenda maokoto.
Peponi sasa, yeye na mama Hawa. Ikabidi sasa Ibilisi awanyemelee, afanye fanye, naye alitolewa katika pepo, lakini akafanya akafanya akafanikiwa kwa kweli. Akakutana na mama Hawa akamwambia, nyinyi mnajua kwa nini mmekatazwa kula mti huu? Maana kuna hekima za Mwenyezi Mungu kwamba hawa lazima baadaye watatoka katika hii pepo, lakini Mwenyezi Mungu kila kitu kina nini? Kina sababu. Waja'alna likulli shay'in sababa, waja'alna likulli shay'in sababa, lazima kila kitu kiwe. Akamwambia, nyinyi mnajua kwa nini mmeambiwa msile mti? Ah, kuna siri. Maana yake nyinyi mtakaa milele. Wakiangalia raha za pale na nini, halafu sisi tukae milele kweli hapa, halafu kumbe huu mti tutapata kuishi milele. Ah, basi takuja kumwambia mume wangu hapo akija, maana kukutwa yeye. Akamwambia basi jaribu, jaribu.